Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Zangu watazamaji wapendwa wa kipindi chenu cha Salamu za Ijumaa, leo hii katika Salamu za Ijumaa kutoka hapa AlBayaana Dua Center mtakuwa pamoja nami ndugu yenu Khamis Ibn Suleiman Mbavu, na salamu zangu za leo za Ijumaa kwenu tutakumbushana juu ya kuchunga ulimi wetu. Ndugu zangu katika imani, ama katika viungo muhimu ambavyo mwanadamu amepewa na Allah Tabaraka wa Taala, basi mojawapo ni ulimi. Ulimi ambao humfanya mwanadamu akawa karibu na jamii kwa mazuri au akawa mbali na jamii kwa mabaya kwa kutumia ulimi wake. Ndugu zangu katika imani, matumizi ya ulimi kwa mwanadamu ni kitu muhimu sana katika kuyaandaa maisha yake hapa duniani na kesho akhera. Ulimi, ndugu zangu katika imani, ukitumika vizuri unaleta amani katika jamii, kama ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza pale aliposema, almuslim, muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye wanasalimika waislamu wenzie, min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake na mikono yake. Bwana Mtume anaanza kwa kutaja ulimi kwa sababu ulimi unatengeneza amani, ulimi unatengeneza mapenzi, ulimi unatengeneza furaha katika jamii, watu kupendana, watu kuelewana, watu kusaidiana kwa kutumia vizuri ulimi wetu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza tena katika hadithi nyingine pale aliposema, man amana billahi wa bil yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala pamoja na kuiamini siku ya Kiyama, basi mtu huyu aseme maneno yaliyokuwa mazuri au anyamaze. Hii yote ni kuonyesha kwa namna gani yanahitajika matumizi yaliyokuwa mazuri ya ulimi katika kuleta mahusiano mazuri katika jamii, lakini katika kuleta mahusiano mazuri kati ya mja na Mola wake. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya Qur'ani pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na semeni maneno yaliyokuwa mazuri. Angalia, hata katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunahitajika matumizi mazuri ya ulimi. Ndio maana Allah tabaraka wa Taala akasema, aliyemwamini Allah basi anatakiwa aishi maisha yake kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile afanye matumizi ya ulimi wake vizuri kwa kusema maneno yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu katika imani, kinyume chake mwanadamu anapotumia vibaya ulimi wake itamsababishia mwanadamu huyu kutengeneza uadui, kutengeneza vita katika jamii. Leo hii tunaona nchi na nchi wanaingia katika mapambano ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, lakini kuna mapambano ya makabila ambayo yanaishi katika jamii yanasababisha vita, ni kwa sababu tu ya matumizi ya ulimi yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu katika imani, hata wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu tumwangalie Abu Lahabi namna alivyoangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Lahabi aliangamizwa ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya ulimi wake. Tukumbuke Abu Lahabi ni mtu wa karibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini siku alipotumia vibaya ulimi wake kwa kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad umeangamia, ndiyo siku hiyo hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala aliteremsha surati Lahabi pale aliposema tabbat yada abi lahabi wa tabba, kwamba umeangamia Abi Lahabi ni kwa sababu tu ya matumizi mabaya ya ulimi wake yakamfanya Abu Lahabi aweze kuangamia na kuingia katika adhabu za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Salamu zangu za leo za Ijumaa kwenu, Allah Allah anakukumbusheni juu ya kuchunga ulimi kwa kuutumia vizuri katika kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri na kuacha kuyazungumza maneno yaliyokuwa mabaya, ili mradi tuweze kutengeneza amani na upendo katika jamii yetu, lakini vile vile tuweze kumridhisha Allah tabaraka wa taala na hatimaye tuweze kupata malipo yaliyokuwa bora siku Ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala